Tumeshapoa kwa safari, tunamshukuru Mungu tumeweza kufika salama hapa Cairo, na muda huu tuko bado airport, tunakusanya mabegi yetu. Punde tutaelekea hotelini, na nafikiri kama ambavyo kila mtu anafahamu tumeanza kujiandaa tangu tulivyokuwa Tanzania. Kwa hiyo muendelezo wa maandalizi yanaendelea hapa pamoja na mechi za kirafiki, lakini kila mchezaji yuko sawa na ana hali na ana furaha kuwa hapa.
Bwana, kwanza tumshukuru Mungu tumeweza kufika salama katika nchi hii. Yaani kila kitu kiko poa, mazingira yako fresh. Yeah.
Na kwa upande wako unazungumzieje kujiandaa kwenu na michezo ambayo iko mbele yenu?
Sisi kama sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu tunajua mashindano ni magumu na ni makubwa, kwa hiyo tumejiandaa vilivyo na ndio maana tumeweza kuja kufika katika eneo hili kuendeleza maandalizi.
Neno la mwisho kwa Watanzania, waambie wakusikie.
Neno la mwisho kwa Watanzania, Watanzania tuamini hichi ambacho tumekuja kukifanya huku, ninaamini kwa tumebeba bendera Tanzania. Kwa hiyo mashabiki wa Tanzania watuamini kwamba tumekuja huku kufanya kitu. Kwa hiyo watuamini kuna kitu ambacho tunakuja kufanya.
Asante sana.
Yeah, poa poa.
Nakushukuru ndugu yangu kwa kumsikiliza Gadiel Michael Fulbeki huyu ambaye amezungumzia hali halisi ya hapa Misri na amezungumzia kila kitu. Kwa hiyo kama Watanzania tunaomba dua zao wazidi kutuombea inshallah.